Naam, tuelekee sasa katika kaunti ya Kisii ambapo kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi ukanda wa Nyanza unakamilika rasmi hii leo. Kongamano hilo ambalo limekuwa likiendelea kwa siku mbili chini ya mwavuli wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA linalenga kutathmini na kuboresha hali katika shule za msingi na zile za sekondari msingi. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Chrispine Otieno akiwa katika uwanja wa Gusii na mengi zaidi kuhusu kongamano hilo. Chrispine.
Na Mashirima, nipo katika uga wa kihistoria ya Gusii ambapo kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi kote eneo nzima la Nyanza limekuwa likiendelea katika uga huu kwa takriban siku tatu zilizopita. Nataka tu kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Maelfu ya walimu kutoka maeneo mbalimbali wamefika katika uga huu wa Gusii ili kuzungumzia masuala yanayofungamana na masomo katika shule za msingi maeneo haya ya Nyanza na vile vile kuhusu masomo katika zile shule za sekondari msingi almaarufu JSS. Nataka tu kuzungumza na mwenyekiti wa muungano wa KEPSHA ukanda wa Nyanza atujengee tu taswira hali imekuwaje kwa takriban siku hizi tatu na lengo haswa la mkutano huu ni upi?
Oh, thank you very much. My name is Eli Ondiek. I am the chairman, Kenya Primary School Heads Association, that is KEPSHA, Nyanza region. We have been here for the last 3 days. I want to say it has been good. We converged here so that as leaders of primary schools in this region, we can compare notes. And we invited facilitators from the Ministry of Education, from the Teacher Service Commission, experts from the universities and colleges. And indeed, it has been good. The theme of this conference is befitting the time. That is the time that we are talking about the domiciling of JSS to our primary schools. As I said earlier, I want to repeat that JSS picked up well, the teaching is going well, on well, in all our schools in Nyanza region and across the country, as opposed to what other people are reporting. Recently, I saw one of the daily news reporting that a term wasted. That is a liar, real liar. Teaching is going on. And I want to once again thank the government that the challenges we had at the beginning of the year when we were admitting these learners, have so far been solved.
Tunataka tuzungumze na pia baadhi ya wenyeji hapa. Hebu tuzungumze nawe kuhusu maswala. Kumekuwa na maswala mengi ambayo yamekuwa yakizonga walimu hususan wale walimu wakuu. Hebu tuambie ni maswala kama yapi ambayo ungependa wakati huu yaweze kushughulikiwa na Wizara ya Elimu na vile vile ile Wizara ya kuajiri walimu nchini?
Asante sana. Nataka kusema kwamba mwanzoni kabisa mimi ni Haron Ntabo, katibu katika chama hiki cha walimu upande wa Nyanza, na nataka niseme kwamba katika kongamano letu hili ambalo lilianza kwa siku mbili zilizopita, kufikia siku ya tatu leo ambayo ni mwisho, nataka kusema kwamba kongamano limekuwa kiendelea vizuri na tunamaliza siku ya leo. Kulingana na swali ambalo umeuliza kwamba walimu walikuwa wamepitia changamoto, nataka niseme kwamba mwanzoni kulikuwa na shida hasa wakati JSS ilipoanza, lakini pia nataka kusema kwamba changamoto nyingi ambazo tulikuwa nazo serikali imeshughulikia hasa upande wa vitabu. Hivi sasa tunavyozungumza vitabu vingi Viko katika shule zote za msingi, junior secondary school, shule zote zimepokea vitabu. Na vile vile tulikuwa na shida ya walimu. Tunapozungumza hivi sasa ni kwamba shule zote nchini zimepata walimu, ingawa wachakuwa wengi, lakini kusema ukweli ndio tunaanza, na unajua kila safari ina hatua moja na inaendelea ikiendelea. Kwa hivyo shida ya walimu bado ipo, lakini najua serikali inaendelea kushughulikia.
Asante sana. Na Mashirima wa mwisho hapa, afisa huyu labda kuzungumzia tu kuhusu utendakazi wa walimu wakuu hususan wale ambao wanaongoza zile shule za sekondari msingi. Kumekuwa na stress kwamba kutokana na majukumu mengi labda mnapaswa labda kwa mmekuwa ukililia serikalini ama wizara ya elimu kuwashughulikia wale walimu ambao ni walimu wakuu katika shule za sekondari msingi. Mnataka mshughulikiwe kivipi?
Thank you so much, Mr. Mesha Kroche. Mesha Kroche is the outgoing chair, Nyanza region. I've just joined as a member of the National Executive Board. And I want to say that as KEPSHA, this has been our cry, that the head teacher, the principals of junior secondary schools have done their part, they're equal to the task, and as has been rightly intimidated by the regional chair, it is a success. Learning has been ongoing, and the numerous challenges that were there to a greater extent has been addressed. So it was now on the part of the government, kurudisha mkono. You know, the principals have done their part with numerous challenges, and now junior secondary is a settled matter. Serious learning is ongoing. It would only be in order that the government considers promoting principals of junior secondary schools. Our proposal as KEPSHA is that the principals should be given a grade higher from where they are, so that they also see they are motivated, they are appreciated for the enormous role they have played towards addressing the matter junior secondary school, so that it is a success.
Asante sana.
Yes.
Asante sana. Naam, Mashirima, ndivyo hali ilivyo. Tumekuwa tukizungumza na viongozi wa muungano wa KEPSHA ukanda wa Nyanza, wakisema kwamba licha ya changamoto kuwepo hapo awali kabla ama wakati wa kuanzishwa kwa shule za sekondari msingi, mpaka sasa hali inaendelea kuwa shwari zaidi, na kile ambacho wanazidi kulilia serikali ama wizara ya elimu ni kuhakikisha kwamba wale walimu wakuu wa shule hizo waweze kupewa majukumu ama waweze kuwa promoted katika ngazi zingine wanapoendelea kutekeleza wajibu wao kama walimu wa shule za msingi na vile vile walimu wakuu wa shule za sekondari msingi. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tukirejea tena jukwani kusikiza jinsi ambavyo mambo yanaendelea kuchipuka ndani ya uga huu wa Gusii, siku ikiwa ni siku ya mwisho ya tatu katika kongamano hili la walimu kutoka eneo nzima la Nyanza. Kwa hivyo tutaachia hapo, kwako tena Mashirima.
Naam, shukran Chrispine kutoka kaunti ya Kisii. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu.